Zungumzi kinafiki. Anafanya kazi nzuri sana, na nimesema wiki iliyopita kwenye hizo kauli ambazo sijaiona bado, anafanya kazi nzuri zaidi kuliko hata mimi kama ningechaguliwa ningalivyoifanya. Anafanya kazi nzuri sana, na kazi kubwa ni kule kutambua matatizo makubwa ya nchi yetu. Na tatizo kubwa la nchi yetu ni rushwa.
Uhali gani na karibu. Leo nitakuelezea kinaga ubaga sakata la Benard Membe. Mara baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kutangaza kumfukuza wanachama aliyekuwa mwanachama wake Bernard Camillus Membe, baadhi ya wapinzani na watu mashuhuri wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa Twitter pamoja na kuzungumza kwenye mahojiano mbalimbali wakisema Membe amefukuzwa wanachama kwa sababu ya kutaka kugombea urais. Cha kushangaza na kustaajabisha, hata Membe mwenyewe amenukuliwa akisema kufukuzwa kwake CCM tatizo ni urais, licha ya kwamba hajawahi kutangaza mahali popote kuwa anataka kugombea urais, ila kinachoonekana huenda aliwatangazia wapambe wake tu, au wapambe hao wanataka Membe agombee, lakini walisahau CCM licha ya katiba ina kanuni na taratibu zake katika kugombea nafasi yoyote ile ndani ya chama. Licha ya Membe kutotangaza popote kuwa atagombea urais, kama kibaraka wa mabeberu Zitto Kabwe ambaye ameshawahi kuweka wazi nia ya kugombea, Membe huyu huyu inaelezwa kuwa amekuwa kigeugeu na mnafiki kwa maneno, mwenendo na vitendo dhidi ya chama na serikali ya Rais Magufuli. Kiuhalisia huwezi kumwelezea Membe kuwa je, ni mnafiki, ni msaliti, ni kigeugeu au vyote. Na leo kupitia makala haya nitakuelezea kinaga ubaga kuhusu sakata la Membe pamoja na sekeseke lote linaloendelea. Mwaka 2016 Membe akihojiwa na kituo cha Star TV alikiri na kusifu wazi wazi utendaji kazi wa Rais Magufuli kuwa ni wa mfano. Katika mahojiano hayo, Membe pia alieleza kuna watu wanataka kumgombanisha yeye na rais na wana lengo la kumgombanisha na chama chake. Hakuishia hapo, alisifu hatua zote alizozipitia Rais Magufuli tangu kampeni hadi kuchaguliwa kuwa rais, akisema wakati wa kampeni alileta matumaini makubwa kwa Watanzania kutokana na ajenda zake, lakini zaidi hotuba yake ya kufungua bunge ni moja ya hotuba bora kabisa aliyoitoa iliyotoa dira ya mwelekeo wa miaka 5 ya utawala wake, na kuongeza kuwa anafanya kazi nzuri sana eti kuliko hata yeye ikiwa angechaguliwa.
Kwanza kabla sijasema hivi, tazama mtu huyu. Kwanza wakati wa kampeni alileta matumaini makubwa sana kwa Tanzania, na ndio maana alishinda. Na mimi Membe pamoja na kundi langu wakati ule katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulitoa wito kwa wote kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli. Kwa nini? Kwa sababu ajenda zake alizokuwa ameziweka zilikuwa zinafanana sana na ajenda ambayo mimi pia nilikuwa nayo. Kwa hiyo kwetu wala haikuwa shida kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya. Nenda bungeni ukasikilize hotuba ya mwaka aliyotoa. Hotuba ile ilijaa busara, ilijaa commitment, yani mambo ambayo alitaka yeye kuifuatia, na ilikuwa hotuba nzuri sana sana ya kimapinduzi na ya mtu aliyeamua kupiga vita ufisadi wa rangi zote, wa aina zote, bila kujali chama, bila kujali itikadi au eneo mtu analolitoa. Pale pale na mimi niliungana naye mkono kwamba ametoa hotuba na Watanzania wote, alitoa hotuba mtu mzuri inayotoa dira ya wapi anapotaka kuelekea, inayoelezea sera ya ndani atakayoitumia katika kipindi chake cha miaka 5 na baadaye 10. Alitoa hotuba nzuri sana, Watanzania wote tulisifu, na mimi mwenyewe nilisifu sana. Anajua nimemshika mkono kumpongeza, nimetoa kwa kauli zangu, watu wangu wamefanya hivyo, na tulitoa kura kwa wingi kwa sababu mwanaume wa shoka ameingia chini.
Unafiki wa Membe hauishi hapo kwenye kusifu, ambapo anajua wazi watu wengi wanamsikiliza, lakini nyuma ya pazia amekuwa msaliti hata kwa chama chake kilichomlea na kumfanya ajulikane ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Membe amekuwa akiteta na watu wakiwemo viongozi wa chama na amewahi kusikika wazi wazi akisema chama kimepasuka. Miongoni mwa watu ambao Membe alishawahi kuteta nao hadharani Ni katibu wa kata wa Rondo mkoani Mtwara akisema chama kimepasuka, huku akifurahia mpasuko huo, ili hali naye ni mwanachama tena aliyewahi kushika nyadhifa kubwa ndani ya chama na serikali.
Mazito.
Makubwa.
Mazito.
Brother, chama kimepasuka rasmi.
Haijawahi kutokea, yani kipindi kile cha JK mnasema chama kimepasuka, hata wanasema chama kimepasuka, hakijawahi kupasuka kama safari hii.
Cha mtoto. Hii hapa ni kupasuka, sio kwamba kanga inabaki hapa hapa, kipande kimoja mashariki, kipande kingine magharibi.
Sasa zamani kijijini kule, sawa, kanga ikichanika ile au kitenge kile kikichoka, wanakichana, alafu humu walimokuwa wamepinda zamani wanageuza, wanaunga.
Yeah. Ndio. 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 Ndio bwana.
Sasa ndio inatakiwa mfanye hivyo.
Haiungiki, hii haiungiki.
Haiungiki tena.
Haiungiki kwa sababu hata uzi wenyewe haupo, sindano ndio zinatafutwa. Brother, nyinyi akina Niko mtacheka, haki ya Mungu.
Kigeugeu cha Membe. Pia Membe amewahi kukigeuka chama na mwenyekiti wake Rais Magufuli kwa kutaka kufanya vikao visivyo rasmi na genge lake vyenye lengo la kufanya mikakati ya kukwamisha utendaji wa Rais Magufuli na kukidhoofisha chama. Hatua iliyosababisha katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali kumuita ili aje ajieleze kwa nini anafanya mambo kinyume na taratibu za chama. Hata hivyo, Membe alikaidi wito huo.
Aje anieleze ninayoyasikia ni kweli au sio kweli. Maka haiwezi tukawa tunazungumza zungumza, kwani hamyasikii? Hamyasikii? Nasikia mimi peke yangu? Mimi ndio katibu mkuu wa vikao vyote. Aje ajitetee kwamba yeye sio kikulacho kinguoni mwako, kwa sababu bado ni mwanachama wetu na ni waziri wetu mstaafu, tena katika nafasi nzito ya waziri wa mambo ya ndani. Iweje watu wakuseme kwamba unafanya vikao, unatafuta kura 2020, unataka kumkwamisha Rais Magufuli, wewe unakaa tu unanyamaza? Sasa mimi nakualika uje ofisini kama ni mwanachama wa kweli aliyetoa ahadi ya wanachama wa CCM ya kusema kweli daima, fitna kwako mwiko, njoo ofisini ueleze.
Februari mwaka huu, Membe aliitwa na kamati ya maadili ya CCM jijini Dodoma ili kujieleza kuhusu utovu wa nidhamu alioonyesha kupitia mazungumzo yake na kwenye simu na katibu wa Rondo na mwenendo wake ndani ya chama ambao umekuwa si wa utulivu. Punde tu baada ya kumaliza kuhojiwa, Membe alijinadi kuwa amewapa nondo wajumbe waliomhoji, eti amewapa mawazo mazuri na sasa anakwenda na mke wake hoteli isiyojulikana na kwamba mengine angezungumza kidogo kidogo akishiba. Ama kweli mnafiki hana sababu.
Nasema hivi kwamba tulikuwa na mkutano wa masaa 5 ya mijadala mizuri mikubwa ya kitaifa inayohusu chama chetu cha Mapinduzi, inayohusu nchi yetu, na nimekuwa mtu wa furaha kubwa ajabu kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na ya kimataifa. Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama changu walitaka kuyajua. Nimepata nafasi nzuri ya kutoa mawazo ya yale mambo ambayo niliombwa kutoa mawazo. Kwa hiyo sasa hivi mimi na mke wangu tunakwenda kula chakula kizuri sana kwenye hoteli moja ambayo haijulikani. And then baada ya hapo nitaanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Lakini waambie tu, safari hii ya kuja Dodoma ilikuwa ni ya manufaa makubwa sana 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 kwangu, kwa chama na kwa taifa letu. Mengine yatakuwa yanapatikana kidogo kidogo nikishiba.
Kwa mantiki hii, Membe tunamuweka kundi gani? Msaliti? Kigeugeu? Mnafiki?
Au asiyejitambua? Na Chama cha Mapinduzi kitakuwa kimekosa wapi kumfukuza mtu kama huyu? Ni hayo tu kwenye makala haya. Mengi yatazidi kukujia. Tuzidi kuungana pamoja hapa hapa.